Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea na jitihada zake za kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na umeme wa kutosha. Mama Samia ameshatenga shilingi bilioni 50, shilingi bilioni 50 kwa ajili ya ukarabati wa kituo cha kuzalisha umeme Hale. Kazi hii imeanza mwaka jana mwezi wa 8 na inategemewa kukamilika mwezi wa 8 mwaka 2025. Kwa hiyo tunampongeza sana mama, tunampongeza sana rais wetu kwa kutoa fedha hizo ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata umeme wa kutosha. Na tunawahimiza wakandarasi, lakini pamoja na wizara ikiwa inafanya kazi na TANESCO, maana ndio hasa ndio mradi wao, wamalize kwa haraka na wahakikishe kwamba hata wakimaliza kabla ya 2025 tutafurahi zaidi. Kwa hiyo tunawahimiza waweze kumaliza haraka. Lakini nichukue nafasi hii kuwahakikishia Watanzania kwamba kwa juhudi hizi ambazo serikali ya CCM inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inazifanya na imewekeza katika umeme, mwaka kesho mwezi Aprili, nina uhakika sisi kamati tuna uhakika kabisa kwamba tatizo la umeme litakuwa limekwisha na kutakuwa hakuna mgao kufikia mwaka kesho mwezi wa Aprili, kwa sababu tutakuwa tumeshakamilisha ukarabati wa maeneo mengi, lakini hata uzalishaji umeme katika bwawa la Mwalimu Nyerere litakuwa limeshaanza uzalishaji, hata kama ni tabaini moja au mbili, lakini tutakuwa tumeshafikia hatua nzuri sana. Kwa hiyo tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan na tunaipongeza wizara hii, tunampongeza sana Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko kwa kazi nzuri ambayo ameifanya pamoja na watendaji hawa wa TANESCO pamoja na wizara kwa ujumla.
Matengenezo kwenye vituo vyetu vyote yamefanyika ipasavyo. Kwa hiyo kwanza hii gap imetokana na huo mtiririko wa maji, lakini la pili hatua madhubuti ambazo serikali imezichukua na chini ya Wizara ya Nishati kupitia Naibu Waziri Mkuu, hiyo tunaifanyia kazi. Lakini kimsingi tutapofika Januari, Februari, Mwalimu Nyerere itaingiza megawatt za kwanza Januari, kama kila kitu kitaenda vizuri, megawatt 235. Na kama mlivyoambiwa hapa kwamba upungufu wetu sasa hivi unakwenda 120, unakwenda hadi 200. Kwa hiyo kimsingi ukiingia ule, hili tatizo linaweza kuwa ni historia. Na itapofika mwezi wa pili tutaingiza zingine 235. Kwa hiyo itakuwa 470. Kwa hiyo upungufu utakuwa na historia. Kwa hiyo pamoja na masuala ya uzalishaji, serikali itaendelea kutia mkazo katika kuhakikisha tunaongeza kasi katika usafirishaji wa umeme na usambazaji. Maeneo ya Tanga kama alivyozungumza mwenyekiti, hali ikiimarika itakuwa kubwa zaidi, lakini kuna laini yetu ya kutoka Chalinze kuja Tanga inaweza kutatua tatizo hilo kwa kiasi kikubwa. Huo mradi upo, lakini kuna kituo cha kupozea umeme kule Arusha tutaunganishwa na Tanga. Kwa hiyo upande huu unaweza kukamilika. Kwa hiyo kuna hizo hatua ambazo tunazozifanya. Kuna mradi ambao unatoka pale Chalinze kwenda Dar es Salaam Kuranga, mkandarasi atakuwa site, mkataba uko tayari, miezi 24 ijayo utakamilika, na tutatoka pale Chalinze kwenda Dodoma. Kwa hiyo katika muda mfupi ujao umeme utakuwa sio tatizo. Swala itakuwa ni usafirishaji, na hapo ndio tunaweka mkazo.
Mpaka sasa hivi ukizungumzia hapa New Pangani 4, hapa tunazalisha sasa hivi ni megawatts 68 ambazo yani ni zile ambazo zinatakiwa kuzalishwa kulingana na miundombinu iliyoko hapa. Hii ni kuanzia tarehe 3 mwezi huu wa 11 baada ya mvua kuongezeka. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba tutaendelea kulipunguza lile gap la deficit ya megawatts 410. Mpaka sasa hivi kama sikosei, nikizungumza vizuri, ni kwamba tumebakiza kama 120 kulikava lile gap. Kwa hiyo tuna imani kubwa kabisa kwamba umeme utatosheleza kama alivyosema mwenyekiti pale kwamba mpaka Aprili, lakini hiyo sasa itakuwa kama historia kwamba tulikuwa hatuna upungufu wa umeme. Kwa kweli wazalishaji na wawekezaji na hasa katika viwanda vile vya sementi Tanga hapo, wao wajipange tu kuzalisha. Ile kero ya kukatikiwa umeme haitakuwepo tena. Baada ya huu mwezi wa 11 kama mvua zitakwenda vizuri, mambo yatawaendea vizuri.